Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu wasikilizaji wetu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, hebu twende tukajifunze kisa cha mtu wa majangwa na siri ya istighfari iliyofungua riziki kwa mapana na marefu. Mtu huyu wa majangwani alimfuata swahaba miongoni mwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuweza kumshtakia shida zake ili swahaba huyu aweze kumsaidia njia za kumtatulia shida zake. Basi alipokuja huyu mtu wa majangwa na kumshtakia huyu sahaba, jaa rajulu ila ahadi sahaba yashku ilaihi lfaqra wa qillata rizq, alikuja mtu kwa sahaba na kumshtakia kwamba yeye ni fakiri, lakini pia ana uchache sana wa riziki. Hali yake ya riziki ni ngumu sana, hali yake ya maisha ni ngumu sana, anataka asaidiwe na mmoja kati ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kana qad dhaqat alayhi subulul hayati, lakini pia vile vile maisha ya huyu bwana yalikuwa yamebana kila upande katika uhai wake, katika maisha yake, hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Basi baada ya kushtakia ushtakiaji huo kwa sahaba miongoni mwa maswahaba wa Mtume, faqala lahu sahabiyu, yule sahaba akasema kumjibu yule mtu wa majangwani, akamwambia hilo tatizo ulilokuwa nalo, akthir minal istighfar, kithirisha kuisoma istighfar, yani kule kusema astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Anamwambia kithirisha kusema maneno haya. Basi ghafla, wakati anatoa majibu yale kumjibu huyu mtu wa majangwa, kisa kinatuambia wajaa rajulun akhar yashku ilaihi annahu la yuzraq alwalad. Akaja mtu mwingine tena mwenye shida nyingine tena, tunasema annahu la yuzraqu alwalad, huyu mtu yeye alikuwa hajaruzukiwa mtoto, naye amekuja kulia shida ya kuhitaji mtoto. Ana maisha mengi, miaka mingi, yeye katika ndoa yake hajaruzukiwa kupata riziki ya mtoto. Faqala lahu, yule sahaba akatoa tena majibu, na huyu asiyepata mtoto atumie nini ili aweze kupata mtoto? Huyu asiyopata mtoto naye akaambiwa akthir minal istighfar, kithirisha kuisoma istighfar. Naye akaambiwa kithirisha kuisoma istighfar. Basi jibu likawa ni kama lile la mwanzo, kwa aliyekuwa na hali ngumu ya maisha kaambiwa asome istighfar, na asiyepata mtoto pia kaambiwa asome istighfar. Thumma jaa rajulu yashku, kisha akaja mtu mwingine anashtakia na yeye, yashku alqahtwa wa qillata almatari. Huyu mtu amekuja tena kwa sahaba, naye anamshtakia, analalamika, anamwambia sahaba, tumebanwa na ukame, tumejawa na ukame na tumekosa mvua, hakuna mvua, ukame umekuwa mkubwa, nini tufanye? Yani mvua hainyeshi, ukame umezidi, hali ni mbaya, maana yake mazao kwetu sisi yatakuwa ni changamoto. Faqala lahu nafsal jawab, baada ya hapo akapewa jibu lile lile kama walilopewa wenzake. Lipi hilo? Akthir minal istighfar. Na huyu naye akaambiwa nenda kakithirishe kuisoma istighfar. Sasa basi, baada ya kuambiwa kila anayekuja na shida huyu anaambiwa kasome istighfar, akileta shida hii anaambiwa kasome istighfar. Sasa mbona hii istighfar inaingia kila shida hii, inakuwaje? Kuna watu sasa wamekaa pembeni ya yule sahaba, nao wanasikiliza majibu ya watu wanaopewa. Faqala ba'dhu man kana hadhiran, wakazungumza baadhi ya waliokuwa katika ile hadhara juu ya yule sahaba, wakasema ataamuruhum kullahum bilistighfari walikulli hajatun mukhtalifa, wanamwambia unawaamrisha watu wote wasome istighfari na hali ya kuwa kila mmoja ana haja tofauti na mwenzake, hii inakuwaje? Faqala sahabiyu, yule sahaba anatoa majibu juu ya alichoulizwa katika hiyo istighfar. Sikiliza kwa umakini, sahaba anatoa majibu gani? Na hapa ndipo sehemu muhimu sana ya majibu ya yule sahaba. Kwa nini anawaambia kila mmoja afanye istighfar na hii istighfari ifanywe mara ngapi? Sikiliza kwa umakini. Lakini wakati huo huo ni kuwekee tangazo fupi kwa wale ambao wanatamani kujiunga na grupu letu, grupu ambalo ni grupu zuri lenye mafunzo ya dua, lenye mafunzo tafsiri mbalimbali za nyota, tafsiri mbalimbali za ndoto na mambo mengi ambayo sistahiki kuyasema hapa, bali utakapokuja katika grupu utakutana nayo. Grupu letu hili ni grupu ambalo halina masharti, halina gharama, lina masharti ya grupu lakini halina gharama. Yani hauingii kwa gharama wala haulipi ada. Wewe ni kuingia tu katika lile grupu, ili mradi uwepo katika lile grupu ujifunze. Mafunzo ni bure kabisa. Ila katika grupu letu kuna masharti. Masharti yake, usitume video yoyote, usitume picha yoyote ya nje, usitume linki yoyote na usilete mambo yoyote ya nje katika grupu letu. Hayo ndiyo masharti katika grupu letu. Kwa hali kama hiyo, maana yake yoyote anayehitaji kuwepo katika grupu letu basi aje kwenye WhatsApp kupitia namba hii ambayo mnayoiona hapo. Sema, ustadh, mimi naitwa fulani fulani, natoka sehemu fulani, nahitaji na mimi kuingizwa katika grupu lenu la kujifunza elimu ya masuala mbalimbali. Tutakuingiza katika grupu letu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatoa wito kwa wale ambao ni wadau wetu, wamekuwa wakitubeba katika chaneli yetu, wakisikiliza sana habari zetu. Wito wetu ni kwamba tunatamani kifurushi chetu kimeanza kufikia mwisho. Tuna siku chache sana kumalizika kifurushi chetu. Kwa hiyo tunaomba ili tuendelee kuzipata mada zetu. Wamekuwa wakijitolea wadau. Kifurushi chetu huwa ni shilingi 70,000 tu. Mtu mmoja unaweza ukajitolea kwa ajili ya kubeba thawabu za mwezi mzima katika mafunzo yetu tunayoyatoa. Lakini kama hilo haiwezekani, unaweza mtu mmoja ukatoa nusu na mwingine akatoa nusu, Au unaweza ukatoa robo na mwingine na mwingine tukamaliza. Chochote kile ambacho Allah amekujalia unaruhusiwa kukitoa, ili tu tukichange change tuweze kununua wifi yetu kuilipia, ili mradi tuendelee kutoa mafunzo bila ya kuisha mafunzo yetu. Sasa walillahi alhamdu, ninaomba kama kuna yoyote katika sisi ambaye yuko tayari, basi tunaweza ukanijia kwenye WhatsApp, insha Allah tutakuombea dua na tutakutakia kheri kwa Mola wetu, kwa sababu unaifufua wifi yetu ili tuendelee kupata faida kwa wengi, na utapata thawabu katika hilo insha Allah. Kwa hiyo hilo ni ombi na wito juu ya wale ambao wanaweza kuyafanya hayo, kuweza kuibeba aidha kudhamini hichi kitu insha Allah kwa uwezo wa Allah. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaendelee. Kama unataka kujiunga pia na grupu letu, tuwekee sema katika WhatsApp niungeni kwa namba hii, insha Allah tutakuunga. Lakini wale ambao wanakuja kawaida kwenye message afu wanakuambia niunge, sasa huwezi kumjua huyu mtu yuko WhatsApp au vipi. Naombeni pia hilo swala mliache, kwa sababu mnanichanganya. Wale pia ambao wanakuja kwenye comment kama hivi, mtu anaweka kwenye comment anakuambia ustadhi niunge. Sasa huyu ndo anazidi kunichanganya zaidi. Sasa mimi nitakuungaje? Sasa kwenye comment tu umeniambia niunge, sijui namba yako ni ngapi. Yaani unazidi kunichanganya na nashindwa kuelewa, sijui unakuwa hujui kwamba watu wanajiunga vipi au hujui kutumia magrupu ya WhatsApp, inashindwa kukuelewa. Hebu naomba kuwa muelewa, njoo kwenye WhatsApp kupitia namba yetu hii, sema ustadhi tuunge katika grupu inshallah. Grupu ni la bure kabisa, tunatoa haya mafunzo kilillahi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu tu, wala sio kitu kingine. Moja kwa moja, hebu twende tukaendelee na kisa chetu tukamalizie. Baada ya kuulizwa, anaambiwa kwa nini yule sahaba anaulizwa, anaambiwa kwa nini kila anayekuja unamwambia asome istighfari? Yaani kila anayekuja wewe unamwambia asome istighfari, limadha? Yaani huyu kaja na shida hii umemwambia asome istighfar, na huyu kaja na shida ile ukamwambia asome istighfar. Hasa vipi hii istighfari iweze kutibu shida zote? Basi faqala sahabiyu, akatoa majibu yule sahaba akasema, lakini alichokisema hakusema tu, bali alisema maneno ambayo ni aya ndani ya Qur'ani. Akasema nini? Akasema, ama qara'atum qawla Allahi ta'ala, hivi nyinyi hamuioni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inasema nini hii kauli? Inasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwal wa banin, mpaka mwisho wa aya hii, kwamba kauli ya Mwenyezi Mungu inasema muombeni Mola wenu msamaha, hakika yeye ni mwenye kusamehe sana, atakuleteeni mvua nyingi na atakuzidishieni mali pamoja na watoto. Kwa hiyo kumbe istighfari ukiomba utapata mvua nzuri na salama. Kumbe istighfari ukiomba utapata mali. Kumbe ukitumia istighfari utapata watoto, kwa wewe ambaye una changamoto kama hizo. Sasa baada ya hapo, faqala arrawatu, wakasema, faqala arruwatu, wakasema wale wapokezi, baada ya kila mmoja kuambiwa asome istighfari katika wale watu watatu, fama madha zamanun tawil, haikupita muda mrefu, illa wataghayarat ahwaluhum wafutihat lahum abwabu rizqi, haikupita muda mrefu isipokuwa wale watu Maisha yao yakabadilika, hali zao zikabadilika. Wataghayarat ahwaluhum, zikabadilika hali zao. Wafutihat lahum abwabu rizqi, na Mwenyezi Mungu akafungua milango yao ya riziki, maisha yakazidi kuwa mazuri sana sana sana. Kwa hiyo kwa hali kama hii, maana yake hawa watu maisha yao yalibadilika. Aliyetaka mtoto alipata, aliyetaka mali alipata, aliyetaka mvua alipata. Lakini wote hawa walipata kwa sababu ya kuitumia istighfari. Maana yake inaonyesha kama unayataka hayo, basi my friend, usipate tabu. Unataka mali, tumia istighfari. Unataka mtoto, tumia istighfari. Unataka mvua nzuri yenye baraka, tumia istighfari. Utastafidi, utaenjoy na utapata burudani katika maisha yako kwa kutumia istighfari. Hii istighfar wala sio kitu cha kuhangaika, sio kitu cha kusema tuandikie. Istighfari inasomwa hivi fupi kabisa: astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Sasa istighfari inasomwa hivyo. Sasa hivyo ndivyo watu walivyotajirika, watu walivyopata watoto kupitia istighfar. Lakini Imam Hasan al-Basri rahimahullah naye aliwahi kusema, alisema, nilimshauri kila mwenye shida atumie istighfar kwa sababu Allah ameifunga riziki na ufumbuzi ndani yake katika istighfar. Maanake kumbe istighfari ina riziki, ina ufumbuzi na ina mambo makubwa makubwa istighfari. Na wallahi atakayejitahidi kuitumia istighfar atapata kile ambacho anachokikusudia kukipata kilichokuwa ni cha kheri. Mafunzo makubwa kutoka katika kisa hiki tunasema ya kwamba istighfar ni ufunguo wa kila haja. Riziki, mtoto, mvua, vyote vinafunguliwa kwa kutumia toba ya istighfar. Na kadhalika dhambi. Dhambi zote zinajifunga kwa kutumia istighfar, hufungika kwa dhambi. Lakini pia vile vile jawabu linaweza kuwa moja kwa shida nyingi. Yaani shida zikawa nyingi, lakini jawabu likawa moja kwa kutatua shida zote hizo. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, naomba tuitumie sana istighfari. Hii istighfari itatufaa katika maisha yetu na itatujengea maisha yetu na itasababisha maisha yetu yaweze kubadilika, yani itafanya taghayyar katika maisha yetu kwa kupitia hii istighfar. Inshallah, kufikia hapo ni kuombe wewe ambaye kwanza kabisa hauja subscribe, subscribe upate kujifunza mambo mengi katika chaneli yetu. Lakini kadhalika pia ni kuombe wewe ambaye bado haujajiunga na grupu letu la kujifunza elimu mbalimbali, hebu fanya haraka ujiunge, njoo katika WhatsApp yetu tuambie na mimi niungeni, tutakuunganisha. Na mwisho kabisa ombi letu kwa wale ndugu zetu ambao Allah amewapa imani ya kuweza kuwezesha mambo ya kheri, tunahitaji tuweze kupata kifurushi cha wifi ili mradi kiweze kutufaa katika mipango yetu. Tunaanza kusema kabla kifurushi chetu hakijaisha, tunakitolea taarifa mapema kwa sababu tumekuwa tukichelewa, kinakuja kukata, tunakaa siku 4 5 hatuna bando, tunashindwa kufanya video. Kwa inshallah tunatoa taarifa mapema kwamba kifurushi chetu kinakaribia kuisha. Inshallah kina masiku machache kuweza kuisha, basi tunaomba muweze kutudhamini na muweze kutubeba ili mradi tuweze kuunganisha tena kifurushi kingine ili tusiendelee kupata tabu katika masiku ya mbele insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba tusiache kusubscribe, tusiache kushare ili na ndugu zetu wapate kujifunza haya ambayo tumekuwa tukiyafundisha. Kufikia hapo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.